Halisi leo tupo hapa, tupo ofisini kwetu, tunafanya mambo. Tunatengeneza dawa ya kienyeji kwa sababu tunaamini wadudu walitukuta duniani. Kwa kama walitukuta duniani hawawezi kutushinda. Tunataka tupate nyanya nzuri kama hizi, si ndio? Lakini tuwe salama. Leo tuna package ya vitu vingi ambavyo tunatumia kutengeneza hii kitu. Na kuonesha mwenye ambacho tunakifahamu utakiona. Kuna haya majani pia tunayatumia hapa. Kuna wale watu wa mikoani wa mbali, kuna huu mmea haujaiona mche wake sehemu yoyote, hamna mtu alikuwa anauza miche kama hii. Kwa upendo na kuonesha jinsi gani tunashirikiana pamoja, nimeamua ni utafute. Mimi nitautoa mche kwa shilingi 1000 tu. Kuanzia miche 10 nakupa shilingi 10,000. Utapata huu mmea. Wanaosumbua wakanitangaze sijui mdudu gani mdudu gani. Tutaelekeza jinsi ya kutumia. Lakini pia watu wanauliza kwa nini mimi nafundisha organic? Kwa sababu mimi naamini ili wewe mteja uendelee kuwa hai, unatakiwa uwe na maisha mazuri, uwe na afya. Sasa afya yako nisipoijali, ina maana mimi sitapata hela yako. Kwa ukiwa mzima na mimi utaniungisha. Kwa hiyo lazima tufundishane. Mfano haya madawa mimi ndo napiga kwenye mimea yangu. Na hapa hii kuonesha kwamba sio sumu. Hapa si unaona nimeweka mwindi kwenye mmea. Nisifiche siri, huu ni mwarobaini pia. Yeah. Na huu mwindi nakula. Hamna shida, kwa hiyo sio sumu, si ndio? Kitu kimoja cha kuzingatia kwenye hizi dawa za asili, lazima ufahamu ratio sahihi ambayo unaweka. Hiyo ni tatizo. Huu ni mkojo wa sungura. Na hapa tuna TWM. Hii ni liquid fertilizer. Nitakufundisha jinsi ya kutengeneza, jinsi ya kufuga minyoo na kuelekeza. Kujiunga kwenye familia yangu ni shilingi 50,000 tu. Utaniuliza swali lolote unataka kulifahamu. So nimalizie bando langu kuniambia nini na nini, afu nitakutoa hiyo shilingi 50,000, sikudai tena. Inakuwa ndo ada yako. Nimesahau kuambia hii miche ipo. Miche ya matofali. Haya sio matofali. Hii ni nyanya. Lakini miche yake tunakupa hapa Kilimo Halisi. Na kuonesha. Baada ya kuitwanga tunaweka hapa. Tukiweka hapa tunaichuja. Tunaichuja. Hii ni aloe vera pia. Lazima tuoneshane. Yeah. Kwa sababu kwenye Biblia wameandika binadamu tunaangamia kwa kukosa maarifa. Kama mtu ana maarifa msupport basi akupe. Sio anze kunisumbua ni box. Unafanyaje afu hela hujatoa. Toa hela afu mali kwa mali boss, sio?